Aha, na hatimaye mpendwa mtazamaji, basi Njugush ama mwigizaji Njugush, ambapo baada ya kufika pale katika uwanja wa ndege akiwa ametoka safarini ya Australia, ambako mnajua kwamba alikuwa na bonge la show, mpendwa mtazamaji, basi leo hii ameweza kuzungumza ama ameweza basi kumpa jibu ama kuwapa majibu wote ambao waliokashfu ile show yake kusema kwamba haikuwa basi ya kuridhisha. Hii ni baada ya msanii Jua Cali. Kumbuka jana nilikuambia kwamba Jua Cali aliweza kuingia kwenye mtandao wa Twitter na akaweza kukashifu sana Njugush iwapo alikuwa anaisema kwa namna ya kiurafiki kindugu, basi ni swala ambalo limeweza kumletea tatizo sana pale katika mtandao wa Twitter. Kwa hivyo hatimaye, mpendwa mtazamaji, sasa hivi Njugush ameweza kuzungumza na akasema kwamba hivyo hivyo basi ndivyo waliweza kuanzisha Housewives of Kawangware, na bali watu walisema kwamba halitowezekana na sasa hivi ikawezekana, na akasema kwamba kila mtu ana opinion yake, yani kila binadamu ana haki ya kupeana maoni yake, na kusema kwamba ni swala ambalo halikuwa linamsumbua. Nina video kadhaa hapa hivi nitakuwa nikikupa, utakuwa unaitazama ukasikiza baadhi ya wadaku wenzangu ambao waliweza kumhoji Njugush na kusema kwamba yeye hatishwi na lolote na kwamba kila mtu ana haki ya kupeana maoni yake. Usije ukaenda mbali, ni Winnie Mandi, wanasema ni Janja la Town. Gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na pia hakikisha kwamba umeweza kuleta hashtag Chaumbea. Usije ukaenda, maana narejea muda usiokuwa mrefu.
Add on that,
Naona nime nini mchecheto. Mlikuwa na maswali.
To add on that, venye Jua Cali alipost hiyo story, najua hiyo ndo story ulikuwa una respond on that. Alikuja aka apologize. So are you ready for the apology ama maybe unangoja the physical apology, and what can you say?
Personally, I think for now focus yangu manze ni kujua vile tuna break boundaries. Vitu zimewekwa ceiling for a long time. So me about hiyo issue yake, sitaki kumpatia kitu alikuwa anataka.
Okay, maybe before we get to the apology, I would like to know, coming from Jua Cali, the statement saying that you're not funny and everything. We see him as a legend. He has been in the industry for quite some time. How did you see it?
Oh bro, mi nimeambiwa hivyo mpaka na familia. Sasa watu sijui.
Haujui Jua Cali?
Umetuona naye mara ngapi? Unajua alisema ni boy wangu. Jua Cali, I think we've met once, but it's okay, it's fine. It's his own sentiment, that's what he thought, and it's a free, everyone akona opinion yake, but mimi opinion yake, mimi nitasema opinion yake hainizuii kusema watu waende kwa link njugush.ke kwa website wa watch TTNT 1 2 3 4. Yeah. But all I've said is this is a very beautiful space. I cannot wait for wase kama akina Jackie Vike. Ako na niche yake atajaza. Terence Creative, I cannot wait for his special because no one, hakuna mtu anastopisha hiyo. It is us to blame ourselves. Nyinyi mkisema mnataka kukua na media houses, ni nyinyi mfanye kile unataka, una create niche yako hivyo, kuna watu wako, SPM wako na watu, kila msee hapa Tumbili ako na, kila msee ako na watu wake. You create a niche, nyinyi mko hapa. It's the same content, but unajua vile utaenda kuipackage. It's a niche you created. There's something wase wako wana expect, wase wewe mtu mwingine. All I'm saying is, as young guys, hakuna makosa tunafanya, ni kutia tu bidii. Nyinyi mliamka saa ngapi ndio mko hapa? You get my point? Ni bidii tu unatia. So hata opinion yangu ni kuja niseme ai, hivi hiyo ni video yako au sijui inakaa aje. Hiyo haifai kunini. Wewe ukiasha utaamka hata 4. Yeah, so I think for me ni ku focus on what is happening right now. It's a beautiful revolution where we don't have gatekeepers. Ni sisi una organize show yako unapiga. Una organize mambo yako unapiga. Yeah, then again nikurudishe. Hii si mara ya kwanza. That's why me hainishtui. Me by then niko easy sana. Hainishtui because when we started Real Housewives, that's the same thing they said. Wakasema ni show ya Mambochi. Oh, Abel, tukiwa na Abel tumeng'ang'ana pale, show ika hit, become the talk of town. Tukaingia digital, same thing. So right now we're doing something different. Same thing.
Okay, team, seeing your fans are coming to defend you guys, na pia celebrities tuliona BN pale amekudefend, Olunga, Kate Actress, waliwa defend sana na mafans. Did it make you guys feel better ama the issue was not bothering you guys at all?
I think this is what I'm saying. People are seeing what's happening. If you're putting work, if you put in work, people will see. You get? And criticism si mbaya. Na that's why mi hata sijaichukulia ati nini. It's okay, but haifai ikupeleke Juu sasa nikienda kwenye wanataka tena watasema, "Oh, hajafika hivi." So unakaa kwa niche yako. So I think for me, seeing guys coming out and I didn't even have to talk. Saa hii ndio naongea mara ya kwanza. Mi nimekuwa all that time, actually nimekuwa kwa flight. Well, nikakuwa na layover, nikaingia kwa business lounge, but that's not the point. The point is, wase they see what you're doing. People are seeing what you guys are doing, and I think for me that's the most important thing, leave alone everything else. If it's, is it working for you? Well and good. So I think that support is very important, and inatoka kwa wapendwa, our fans, to even guys in the industry. And also what is happening again, sio tu kwa acting na comedy peke yake. Look at what is happening to football. Sahi Shabana manze wameamsha. I cannot wait for this Premier League. Let's go and support akina FKF games ikichezwa, tuende to watch. Sio tu Gor na AFC. Nasikia kuna Murang'a Seals, tuende to support, because this is how we can only build ourselves, because we are giving quality, people will enjoy quality, and that's it.
So hii story, kuna video ilipostiwa mkiwa Australia, mkiwa on stage and people are not laughing. Na kwa comment section hapo ndo story mingi ilianzia. Juacali nikaona akiwa amecomment pale akasema, si mnaona Njugush alikuwa ana perform and no one was laughing. Does it mean kuna mtu alikata kale kapart kenye watu hawako wanacheka akakapost so that maybe to put you down, Njugush?
Well, the guy had an agenda na I think ili work, but I think for me, na ndio naambia watu endeni kwa website njugush.ke TTNT 1234, alafu murecord pia hiyo. Hiyo itasaidia sana kapart kadogo pia watu waone. If I want to make this jacket ya huyu ya white ka black, nitapaint tu black kidogo, then ni concentrate on that black. I don't want to concentrate on that black. I want to concentrate on the bigger white. So whether that or whatever, me I'm concentrating on the, ask me, are there people who said your show ilikuwa fiti na wakaiwatch more than twice? There's someone ameiwatch mara tatu Australia na akabuy link. That is the person I want to concentrate. Sina shida na huyo mtu wa sijui nini. Sina shida. It's okay. If anything, if you don't know, for the last 24 hours, I think hatujaiuza many links in 24 hours kama vile tuliuza. So for me, I'm easy. Everything, and ukiona favor ya God, everything works to your so mimi niko easy. Mimi nataka kuongea about the guys who are keeping supporting artists na art in general. And that's why nasema manze mse akiwa na show twende to watch. Na wasanii tusiogope. Wewe kelea show yako tutakam, tutajaza. Kwani ni nini? Kwani ni nini?
Okay, can we say maybe umesema wasanii waeke show yao, mtaenda mtasupport. Can we say maybe in Kenya not all celebrities support other celebrities ama inakuwa?
Not really. I want again to take you back to what is happening in the digital space. Kioko anawork na Tom Daktari. That's a team. Look at Jackie Vike jeshi anaworking nayo. Sijui kama mme notice the young guys, sisi wase wa digital, and I dare say that we are group work. Tunafanya group work. Cheki vile mko hapa. Ingekuwa msee mmoja Kido ajue na kam juu Kido alikuwa anajua na land za ngapi, angejificha aende afanye interview yake teketeke, nyi muongoje, mniongoje huko tao. You get? Young guys are working together. Look at hiyo Soro na kina Ndenga na kina nani. Hakuna ati minister, minister, you're working as a team. Look at me. I cannot do TTNT bila Eddie Butita, bila Abel Mutua, bila the whole crew, bila SPM. I cannot. Why? It's because we are working as a group. So kusema hatusapotiani, it doesn't necessarily mean lazima mimi nikuwe kwa ile team. Maybe hakuna value naenda kuadia mtu fulani. Yeah? But you can see these groups working together, and I think that's it. Yeah.
Okay, there's a clip of you. I don't know whether it's a clip or a photo of you and Cele pale. I don't know whether it was before or after the show. Mlikuwa mnaomba pale. You guys, ningetaka kujua how was that moment? Was it before the show ama ilikuwa ni after?
That was the first show in Adelaide. We didn't know what to expect. So we got there, tukafanya sound check, we went back to the hotel, and we didn't know what to expect. We didn't know the amount of people who were going to come. But wacha nikuambie, the moment we got there, tukaona ile jeshi imekam. That was it, man. It was humbling, but it always happens whenever we start our show. That's it. It is because at the end of the day, you'll need that. Yeah. So it was a beautiful moment. Ilicapturiwa na jamaa anaitwa Tony Blair. Ako pale Ozi anafanya mambo yake. Yeah.
Njugush, you've seen your team supporting you kabisa kwa hii story, kina Abel, kina Kate Actress, they have really supported you, kina Butita. Maybe what can you tell them? You've been working with them and what happened in you, like in your life, ama kenye happen, wamekuwa nawe kabisa. What can you tell them?
I'd say we are on the right track. Ukisikia dogi inabweka, ajua umesikika. Yeah, so tuko in the right track.
Tusonge sana, because the only thing we'll have to blame is ourselves tukianza kurudi nyuma sasa, because where we are headed in terms of, as I said, mtu kama Risi Investment wanaekelea do yao, kina Bountiful wanaekelea do yao, a corporate Safaricom imekuwa ikisponsor TTNT1 mpaka saa hii. Like, if corporate wanaekelea do yao and wanaona value mahali inaenda, why would we now turn back? Ati watu wanasema tuenda hivi, bro, mbele iko sawa, mbele iko fiti. So I think and me, I want to urge every content creator, every artist, let's keep doing whatever we are doing.
Okay.
Might not be 100%, but we are getting there.
What do we expect in TTNT 5?
In TTNT5, we have to strategize. Again, it's always a team effort. We go and sit down. Kama kuna mtu for now, kama kuna mtu hajaona TTNT 1 to 4, enda njugush.ke. But for now, I think in 3 months' time, we're going to have a sit down. As always, we start strategizing. But all I know ni tutaendelea kuwapa kitu moto. Again, kwa wapendwa, you know what to expect. Yeah.
Okay, maybe tukitoka kidogo kwa story ya TTNT, there's a statement that Jalango aliweka pale kwenye Instagram about kama una eka event pale Lang'ata, make sure 50% ya watu ambao watafanya kazi kwa ile event wametoka Lang'ata. And you did a video that was kind of sarcastic about it. Na I would like to know kwani Yeah.
Video?
Ama kidogo umenidanganya. Umenidanganya.
Video sasa mnanitafuta tena, mnataka. Anyway, I think let me just comment on the whole matter. I think when you are elected as a leader, sasa mkono iko, kila kitu iko kwako. Unaweza do wrong things, right things, but at the end of the day we're gonna judge you with what it whatever it how that turns out. Like after 5 years utakuwa imework. Kama ni mabarabara utakuwa umejenga, kama ni kupatia vijana job, unajua ndio atakurudisha job. And as a leader I'll say what my people want. So I don't have an issue, but unajua pia sheria iko. Yeah, so I think it's striking that balance, because if I say niko na show Lang'ata na sina wase enough wa Lang'ata na hiyo show haita happen, sheria mimi inanisimamia aje? On the other hand, if there are jobs that you can give to guys over there, because musema saa zile kuna event kwangu, wacha jeshi ya mtaani ikule. So it's only fair if kuna job, but isikuwe ni sharti. If kuna job, I don't see why naweza nyima vijana job wa Lang'ata, job rahisi rahisi, kama for example parking. Hiyo sio job ati unafaa kuwa nimequalify. You get my point? So if there is that, sawa, but isikue tutarusha mawe juu hatujapewa job. So I think that's the only thing, there's a very thin line hapo, but ideally is we should be able to make things work for us. Unacheki vile ukienda Dubai unasikiaga huwezi fungua kampuni huko kama hauna shares za mwenye wa huko. So if anything, mimi nikienda ni invest huko, msee wa huko anatajirika. It's the way it should be, but kuwe na hiyo thin line between chaos na kazi ipigwe. Yeah.
Okay, maybe tukimalizia, tunamaliza hivyo, mko na swali lingine. You talk to your fans, pia utuambie kama there is another trip ya outside Kenya ya TTNT pia.
Kuna fununu naweza kuwa nikitoka tena, but again me I'll say enda muwatch TTNT 1 2, unajua so watch 1 2 3 4 is officially out, njugush.ke, alafu mambo isonge. Na kwa fans manze, me I don't have words manze, thank you so much for always coming through. Sijui kama mmeona kwa mtandao, I didn't have to talk until now. Like jeshi imekaa ikasema, "Oh yeah, hivyo ndio na vile si tuko sawa," and they'll pay again. There's a reason why they fill up every other, mpaka KCC hawezi niambia, na a lot of them, they are repeat people, so they know what they are coming to do. And for the artists out there, manze, let's keep going. Gatekeeper sahii ni kama kidogo tunaenda tukipitaga. If you feel there's something you're doing for sports, let's support. Unajua tunasemaga Wakenya, they don't support Kenyans. Kenyans support Kenyans 100%. Wewe jipange, pata jeshi yako, alafu tusonge mbele, because at the end of the day we are trying to push boundaries. A lot of us, kuna watu nyuma manze wametutegemea sana. So if we start sahi kuangalia nyuma ati guy wamesema nini, no, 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 ni tusonge mbele, because at the end of the day kuna wase baadaye watakama waseme, "Manze mulimake." Like for example, kuna msi atakam hakukuwa na hii story ya online media, atakama aseme, "Nyi muliweka, kuna kitu muliweka," they come and follow into that. So tusichoke, tuzidi sana.
Okay, what would you tell your wife? Of course, mmekuwa na yeye kwa hii safari yote.
Anafanya tu mashughuli manze, unacheki yeye anakuwaga tu mavitu mavitu. I think for me she's one of and that's why she'll always be, when I'm shining, she'll always be shining, because when no one believed in me, she did. When nilitoka TV nikaanza kufanya skits, naambia wase tufanye skit, wanaringa, akasema, "Wewe tufanye, nitakuwa nyuma ya kamera." Then baadaye akakuja mbele ya kamera. She believed in me. So if it's working, Then if Mungai, anyway, on a serious note, she's been